Kenyatta National Hospital, and I hope CEO Lesiyampe and the board of Kenyatta National Hospital must move with speed and address this issue, Mr. Speaker. And you have to know that I've worn the orange tie as a support to broad-based government, Mr. Speaker, because it belongs to the ODM. We are Linda ground. I thank you, Mr. Speaker.
Senator Maanzo.
Thank you, Mr. Speaker. I would like to comment on the statement by Senator Cherargei. Mr. Speaker, there are quite a number of Kenyans, especially right now, stuck in the Middle East. And the situation is so pathetic that there is war in the area, and the flights are not even making it. And even the worst case scenario is the Kenyans who travel to Russia. I followed the CS for Foreign Affairs last night's interview from Moscow, and he sounded helpless, and that the Kenyans who have died there, or the ones held hostage, or the ones who have died at the war front, no one can account for them, and there is no mechanism. Yet they had a Kenyan passport, yet somebody pretending or authorized by law here sent these people to a foreign country, and that when something happens like that, even with the bilaterals which must exist between ourselves and Russia, it seems there is no way that these bodies will come back home, Mr. Speaker. I think it's a very tough, and this House has to give direction in this matter. For a lot of times, Mr. Speaker, it is members of parliament who have ended up repatriating bodies from abroad. Eventually, they go to their senator or they go to their member of parliament, and the member of parliament has to go to their pocket, Mr. Speaker, to bring these bodies home. It has happened to me twice now from Middle East, and it is extremely challenging. And even one time from Seychelles, to really to go into a very big expense to bring somebody from Makueni constituency home who had died there. And in fact, their policy is that the Muslim culture, they bury in a day. If it is in a country where they cremate like Seychelles, they want to cremate in a day. They don't even have facility to keep a dead body, Mr. Speaker. So we really need, the House needs to come out strong on this particular issue, so that we have a policy, we have a method, we have a foreign affairs relations which can negotiate so that a parent in Kenya cannot be told that their son could be dead or is dead and there is no way the body can come home, Mr. Speaker. So I think this is a matter the House must really take seriously. It's a crisis, especially if this war in Middle East continues. I thank you, Mr. Speaker. I second.
Senator Chimera.
Asante sana Bwana Spika kwa fursa hii. Nipende tu kupeana changizo zangu fupi kwa hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Seneta kutoka Nandi, Mheshimiwa Seneta Cherargei, na nimpongeze kwamba leo hii ameleta hoja muhimu sana katika bunge letu hili. Sio ile tabia yake Mheshimiwa Spika ya kubweka bweka tu, yeye huzungumzia mambo mengine ambayo saa zingine Mheshimiwa Spika, mambo ambayo Seneta Cherargei huzungumzia saa zingine Bwana Spika ni mambo ambayo
What is your point of order, Senator Fernandi?
Mheshimiwa Spika, nafahamiana ya kwamba Senator Chimera hii ni awamu yake ya kwanza. Hakuna kubweka katika bunge la Seneti, ni kuongea, kuwakilisha. Nafikiri Mheshimiwa Spika, kama Kiswahili imemchanganya kidogo, atumie Kimombo. Aniombe msamaha, aombe ridhaa na atoe katika Hansard la bunge la Seneti. Sitakubali Mheshimiwa Spika. Na awajibike. Mheshimiwa Spika, ni kweli ananiharibia jina. Bweka ni umbwa tu, si binadamu.
Now, Senator Chimera.
Bwana Spika, Mheshimiwa Cherargei hawezi nifunza Kiswahili Bwana Spika. Mimi nimetohoa tu Bwana Spika, na kama haelewi basi nitaweza kumfunza Kiswahili nje ya jumba hili. Lakini ilikuwa niseme tu kwamba sikuzungumzia kwa muktadha wa kuwa ndani ya jumba hili Bwana Spika, lakini yale mambo.
Senator Chimera, Senator Chimera, umezungumza ukasema kwamba leo Senator wa Nandi amezungumza jambo muhimu, si kama zile siku zingine ambazo anabweka bweka.
Naam Bwana Spika.
Inamaanisha kwamba zile siku zingine hazungumzi jambo la maana.
Amezungumza tu jambo la maana hivi leo, na hiyo si lugha mzuri ya bunge. Tafadhali toa maneno yale, ondoa maneno yale, na pia umuombe msamaha mwenzako, na uendelee kuzungumza, umalize muda wako.
Asante Bwana Spika kwa mawazo hayo Bwana Spika. Bwana Spika, nichukue fursa hii niombe msamaha na nitoe maneno hayo, lakini tu nimkumbushe Mheshimiwa Cherargei kwamba kuna masuala mengine yakiwa nje ya bunge hili hafai kuyazungumzia. Wazungu husema kwamba there are certain things that are beyond his pay grade, Bwana Spika. Anaelewa anazungumzia nini Bwana Spika. Bwana Spika, tukirudi kwa mada ya hoja hii Bwana Spika, ninachukua nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Cherargei. Bwana Spika, tunafahamu wananchi wengi hususan wananchi wangu kutoka kaunti ya Kwale, wao husafiri kwenda nchi za kigeni hususan za kiughaibuni Saudia, wakitafuta ajira Bwana Spika, ama kwenda kufanya kazi katika nchi zile. Na kama ilivyo hali halisi ya binadamu Bwana Spika, wao hupoteza maisha na inakuwa ngumu sana kuletwa nchini Kenya ama kaunti ya Kwale kuja kuzikwa Bwana Spika. Kwa hivyo nimeona kwamba hoja hii ambayo Mheshimiwa Seneta ameileta ni hoja muhimu sana, na ninajua watu wangu wengi usafiri, na wakati wanapofariki Bwana Spika, wao hukumbwa na changamoto nyingi sana kuleta mili ile nchini Kenya ili kuja kufanyiwa mazishi Bwana Spika. Na Bwana Spika, ninashangaa ni kwa nini mtu yani ateseke kutafuta ajira, apate ajira, kwa bahati mbaya aweze kufariki kule nchi za ng'ambo, na iwe shida na ngumu sana na vigumu zaidi kuleta mwili wake kuja kustiriwa nchini Kenya. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa hoja hii na nipatie kamati ile nafasi na niwaombe wakati wanafanya uchunguzi huu Bwana Spika, waweze kuhakikisha kwamba hii fedha ambayo imetangazwa hapa ya kwamba ambayo itaweza kuwasaidia miili ya watu wetu iletwe kwa haraka iwezekanavyo, iweze kushughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo Bwana Spika, ili serikali yetu hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iweze kuwasaidia wale ambao wanapoteza maisha katika hali ya kutafuta kule nje. Asante Bwana Spika kwa hayo machache.
Senator Olekina.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'd like to make some brief comments on a very, very important statement brought by the distinguished senator from Kisumu on the issue of cybercrime and mobile fraud. Mr. Speaker, the biggest question that I have today is that does the rapid fintech growth in the country outpasses defenses in terms of our vulnerability? Mr. Speaker, our financial institutions just last year lost about $1.5 billion in terms of fraud. And when you look at this, it has surged heavily to about 264% when it comes to the issue of mobile fraud. So the question is, are we failing as a nation to be able to protect the citizens? Mr. Speaker, the distinguished senator has asked the Committee on ICT to interrogate and have a sit down with a very, very important committee, which is the National Computer Coordination Committee and Secretariat. And if you know the Secretariat, who sits in that Secretariat, you will know that it's very, very important issues to do with security in this country.